Maelfu ya wafuasi wa upinzani waliandamana tena hii leo katika mji mkuu wa Madagascar, Antananarivo, kupinga ushindi wa rais wa zamani Andrey Rajoelina, mshindi katika duru ya pili ya uchaguzi wiki iliyopita. Maandamano hayo yanayofanyika karibu kila siku kuanzia Jumamosi iliyopita yanapinga matokeo hayo, wakati mgombea wao rais mwingine wa zamani Marc Ravalomanana akisubiri matokeo ya mashtaka aliyowasilisha mahakamani kupinga ushindi wa Rajoelina kwa madai ya wizi wa kura. Mahakama Kuu ya Madagaskar ina hadi Januari 7 kumtangaza mshindi rasmi baada ya kusikiliza mashtaka hayo. Matokeo yalitangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi siku ya Alhamisi iliyopita yanampatia mshindi Rajoelina kwa asilimia 55 za kura dhidi ya mwenzake Ravalomanana aliyepata asilimia 44 za kura.